Turejelee taarifa ambayo tulipa kipaumbele ambapo naibu wa rais William Ruto aliwaongoza viongozi kutoka janibu mbalimbali za humu nchini katika mazishi aliyekuwa bingwa wa mbio za mita 400 kuruka viunzi mwaka 2015 Nicholas Bett katika eneo la Simat, Kaunti ya Uasin Gishu. Sifa kedekede kwa mwendazake, majonzi na simanzi ilitawala mazishi ya mwendazake. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mida ya saa 4 asubuhi nyumbani kwa mwanariadha sifika marehemu Koplo Nicholas Bett kulijaa watu wa mbali na karibu, wakubwa kwa wadogo, walifika kumpa buriani aliyekuwa bingwa wa mbio za mita 400 za kuruka viunzi mwaka 2015 marehemu Nicholas Bett.
Hata mimi nikiwa naibu ya rais na huyu IG akiwa anasimamia polisi wote, hatujaweza kupeperusha bendera ya Kenya nchi ya nchi hii. Sisi tunapeperusha yetu hapa nyumbani tu katikati. So Bett has done what many Kenyans have not done. And it is because of determination, hard work, and focus that has made him achieve what he has achieved.
Poteza officer of integrity, an officer who was determined to serve his country, an officer who was considerate to his superiors and his subordinates.
Tumekuja hapa sisi zote kuambia familia ya mwendazake Bett pole sana kwa kupoteza rafiki, kwa kupoteza kiongozi, kwa kupoteza mzazi.
Waliomfahamu marehemu walitoa hisia zao wazi, wengi wakitaja mambo mbalimbali pamoja na upatanishi miongoni mwa wanariadha aliyofanikisha alipokuwa hai.
Na bima hiyo ambayo imewekwa na serikali ya Kenya kwa askari wetu wote wa polisi itatoa pesa ya zaidi ya shilingi milioni 2 kwa familia hii kuweza kusaidia familia hiyo.
Na mimi nawaambia wanariadha, poleni, mmepoteza mwenzenu. Sisi kama kaunti pia tunalia, tumepoteza mmoja mkaaji wetu ambaye pia alikuwa anatuletea sifa kama kaunti.
Nicholas Bett is a hero in our country today.
Jamaa na marafiki hatimaye waliongozana hadi kwenye kaburi la marehemu Bett, ambapo kwa kuwa alikuwa koplo wa polisi, polisi walimzika rasmi mwenzao ambaye vilevile alikuwa bingwa wa mbio za mita 400 za kuruka viunzi. Elvis Kosgei, KTN News.